CBD na nimetembelea wale wanabiashara ambao waliibiwa. Maduka zote zimevunjwa, vitu imebebwa, electronics, mali yao, pesa zao. The people are crying in CBD. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. Where someone, simama na wale kule. Where someone had to lose everything. Kiangalia hii ni duka ya nguo, kila kitu imebebwa yote. Huyu ni mmoja wao ambaye alichukua loan. Alichukua loan ya pesa ngapi?
Almost 300K.
Alichukua 300,000 akaweka stock yake yote imeenda. Amerudishwa back to zero. Kuna wa electronics hapa. Ukiangalia hii duka ilikuwa na mali lakini haina kitu hata moja ndani. This is another shop here. This is another shop. Mwenyewe amekuja amepata duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Hii ni duka nyingine. Mwenyewe amekuja duka iko empty. Duka iko empty, haina kitu. Ukiangalia hapa, hapa pia walivunja wakachukulia mali yake kutoka nyuma. Ukiangalia hapa, huyu ni fundi kompyuta zake, huyu ni anauza computers. Duka iko empty, hakuna kompyuta hata moja. Kila kitu imeenda. Elezea wewe mwenyewe ndio watu
Zote kompyuta zote zile za customer za nini zote wamevunja zote, kila pahali,
wamechukua kila kitu mpaka za customers.
mpaka za customer.
Analipia zile anauza zimeenda, za customers zimeenda. Hata kama we have to demonstrate, do we have to reduce someone back to zero? Huyu jamaa ako na watoto, ako na bibi.
Sasa unaanzia wapi?
Is this how we have to do it?
Hata ushindwe
Is this how we have to do it? These people are families. All these people are your brothers, Gen Z. These are your brothers, your sisters who are crying today.
hata unaanzia wapi? Hata unaanza huko juu, hata hakuna kitu huko.
Yako ni gani? Hebu tuende tuangalie. Yaani people are crying. Ibwa. Hizi ni masimu, mali ya watu imeibwa. It didn't have to get to this point where people today are crying, their properties have been stolen. It didn't have to get to this point. Haikuwa inafaa ifike hapa. People have lost their jobs. People are going to lose their income. Naomba mwenye hapa achukue nini, aende apige ripoti, akuwe na OB, uchukue ile inventory ya vitu imeibwa, alafu upige ripoti, ndio mwizi akishikwa mwenye atapatikana na any item itakuwa easy ku trace wajue mwenyewe ni nani. Sasa naomba udocument upige ripoti. What you do, ma'am?
Hii inauma sana. Hakuna kitu kimenihuzunisha sana kama huyu mwanamke jinsi anapoongea kulingana na zile vitu zake zimeibiwa. Tuendelee na kuwatch video guys.
Kulikuwa na vitu wamebeba nini? Sasa hizi vitu
What you do, nini ingine yenye ilikuwa ya electronic ama yenye kitu wameiba?
Nimekuwa na mashini hapa zote.
Machines. What you do, unaenda una document hizo machine zote zenye zimechukuliwa, alafu mwenye atapatikana na moja, huyo ndio ata.
Unaona mahali kama hapa cyber, huwezi jua kila mtu. Sijui kama unaelewa, siwezi jua kama huyu
Yani what I'm saying is this, haujanipata hizi huwezi andika, hizi andika tu documents za watu, personal documents, utakuwa guided. But andika hizi computers zenye zimeibwa na hizo vitu zingine, ndio hata moja ikipatikana na mtu ako in possession inakuwa rahisi kufuatilia. But I'm so sorry. I feel you. I'm so sorry.
hadi router wamebeba viti, wamebeba na
Poleni.
Hapa wamepora.
Hapa wamepora.
Hata huyu ndani. Hata huku si unaona.
Hey, poleni, poleni. Jeni chake anipigie hiyo picha ya hapa. Jeni hapa. Hii ni duka ya vitu, wameiba kila kitu. Kila kitu imebebwa. Hii ndio duka yako.
Huku juu kwa mahoteli.
Angalia, people are crying here. All these are your brothers and sisters, your parents. They are all crying. You didn't have to get here. Eh? Will you be celebrated as someone who demonstrated and destroyed property, or who did something that was heard in a polite way and nobody is crying today?
Hata duka iko na gas hata moja. Hakuna, hata unashindwa unaanzia wapi? Hakuna.
Hapa walivunja ni kama walikuwa na kitu wanagonga wakinini.
Makuye ngazi sionde kuwe bantu bengazi hapa hakuna pali kuna gasi hata moja.
So kila mtu hapa hivi mali yake imebebwa.
Hakuna kitu yake ijabebwa, kila kitu. Unaona hata mavioo venye wamevunja. Ona hizo mavioo, ona huko kote. Sasa hii ni kazi ya aina gani bwana? Hata unashindwa unaanzia wapi?
Unajua?
Hapa ndio unakula.
Hebu unajua lazima tuambiane ukweli.
Tunaona tumeweka makatoni ya lesi, usiangalie ona makoto tumeweka.
Unajua hata kama watu wanakuja kutafuta haki yao, haki si kutafuta kwa kuharibu mali ya mtu.
Imagine.
Leo hii hao Gen Z, hata nyinyi ni Gen Z. Most of you young people ambao mmejilea hapa.
Of course, yes.
Na hao wenye wamekuja kuharibu ni wezi ambao wanajua chenye walikuwa wanafanya.
Na walikuwa na target, wanajua pahali wanaenda. Unaona, juu mbona hawakuharibu huko kando, hawakuenda Old Nation, mbona hawakuenda huko nyuma? So they had a target. Hey, walikuwa wanajua.
Mko na CCTV cameras?
Hakuna.
Waling'oa CCTV? Kwa hivyo lakini unajua mwenye aling'oa before ang'oe kwa store hiyo nini saba ama hiyo pia walichukua?
Hata huko shop ya manguo ilikuwa hakuna. Hakuna mwenye anajua.
Server iko. Server itapeana hiyo details, mwenye alichukua apatikane. But ile nasema ni hii. Hatufai tuharibu mali ya watu wakati tunafanya demonstration. Haifai ifike hapa. Leo hii kuna mtu anatoka hapa ataenda corrupt ya kuanguka akufe kwa sababu ya stress.
Imagine.
Hapa ndio unategemea school fees watoto waende shule, rent, maisha yako.
Hata maisha yako wewe mwenyewe.
Hii ndio unajua ofisi. Alafu unaingia kwa ofisi yako unapata huna kitu.
Hakuna anything, hakuna.
Si vizuri. Naomba wale ambao walifanya haya warudishe mali ya watu. Na pia ombi langu kwa wananchi wa Nairobi, mtu alikuja kuuzia gas, muulize alitoa wapi hiyo mitungi. Mtu alikuja kuuzia kompyuta, muulize alitoa wapi hiyo kompyuta. Mtu alikuja kuuzia simu, muulize alitoa wapi hiyo simu.
Na watu wanataka vitu za rahisi. Unaona?
Wacha mali ya wenyewe irudishwe.
Hawawezi rudisha.
Wawili watatu wakipatikana,
Ai.
you see, mali imefika sasa, ni kuwe na sheria watu wasidemonstrate CBD.
Sasa tunajua tunaanzia wapi sasa?
Basi. Waanzie na huko.
Eh? Tunaanza wapi?
Hiyo
Hii maandamano hapana.
Hatutaki, ni hasara kwetu.
hiyo ni upuzi.
Eh? Hasara.
Hiyo ni upuzi.
Ya, ile nawaomba kila mtu adocument vitu yake ile imepotea, mkuwe nao kwa list ndio mtujue value ni gani ile imepotea. Sasa but langu nawapea pole. You see now, once you document, hata kama mnataka kufuatilia inakuwa rahisi. Kwa sababu lazima mdocument mali yako ile yote imepotea, alafu muende muiripoti kwa polisi, documentiwe kila mtu mali yake, ndio mtu akishikwa hata kama ni wawili watatu, itakuwa easy kutrace waweze kusema mahali zilienda. Sasa
Tukisha document tunapeleka wapi?
ndio nawaambia hivi, unajua hii ni police case.
Tunawapea nini?
What happens, kila mtu adocument mali yake yenye imepotea yote, kitu ya kwanza. Alafu mkisha document, you report ukuwe na OB. Sasa hao wezi wakianza kushikwa inakuwa easy, kila mtu anafuatilia nini ya yake, kwa sababu mtu atashikwa huyu akuwe wa kwanza afika aenda achukue gasi yako ama ya huyu ama kompyuta ya huyu ama mali ya huyu. So wacha kila mtu adocument ndio ikuwe easy kupatikana. Sasa but poleni sana. Yeah, ile kitu mtafanya, kila mtu adocument mali yake yenye imeibwa, aenda apige ripoti akuwe na OB, ndio ikuwe easy kufuatilia. Ndio hata mwizi akipatikana inakuwa easy, utaitwa uende ku identify mali yako. Sasa kila mtu aenda document, aripoti akuwe na OB.
Mmesikia vile Musila anasema. So mimi ningeuliza, ikiwa wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume, wakati mtoto wako anakuletea ama bwana yako anakuletea kitu yenye hana uwezo wa kukinunua kitu ya kwanza, wewe huo unachukua hatua gani? Kwa sababu mtu ameenda nje, unajua leo kuna maandamano, watoto wameenda nje kuandamana ama bwana yako ameenda nje kuandamana, na anakuja kama kitu kama laptop na nini na nini, na hizo vitu unajua tu kwa sasa hana uwezo wa kuzinunua.
Wewe unachukuanga hatua gani? Unachukua kuzichukua hizo vitu kuanza kuzitumia, na wewe mtu mwingine wa pili, wewe mwenye unauziwa, unanunuanga ukijua hizo vitu zimeenda wapi. Unafikiria hao watu wako na watoto, wako na nyumba wanafaa kulipa, wako na watoto wanafaa kukula, watapeleka wapi hao watoto? Wengine wamechukua loni kupata hizi vitu, na wewe unaingia duka mtu unavunja, unaiba, unaenda na hizo vitu. Na wewe uko nyumbani, mwanamke ama mwanaume, unaletewa na unanyamaza. Wewe unafikiria huyo mtu mwenye ameibiwa anasikia aje? Unafikiri ni ako na uchungu kiasi gani? Saa ingine ukijipima uzito wako, pima na mwenzako mwenye kupoteza. Hii Kenya ikue hivi, haikue hivi, hivi si mzuri kabisa. Yaani unaingia unapora vitu za mtu. Mimi na hata nauliza yule mwenye alikuwa anabebesha watu wakati wa election aliendanga wapi? Mimi kama ni mimi upande wangu, kulingana na vile mimi natafuta pesa, kuna mwana strong mmoja amepoteza vitu. Can you imagine work Gulf 3 years, uende upate duka kama hiyo CBD, ufungue, uweke vitu, alafu baadaye watu wakuje wapore kimandazi mandazi. Na hii kazi ya Gulf vile iko na uchungu. Mwanzo huyo mwanamke ndio anafanya roho yangu isikie uchungu. Pesa ya Gulf ni uchungu, upate usave 1 million uende ufungue kazi. Na ukifungua kazi unakuja unapata vitu mtu anapora kabisa. Yaani wewe umekaa Gulf bure. Na pengine muda wako wa kukaa umeisha. Unaona siku hizi watu wanapimiwa miaka. Can you imagine mtu akurudishe nyuma? Mi naomba tu yule mwenye alikuwa anabebesha watu wakati wa election waliiba, angeona hawa watu wangechanga hata mia mia, walete huyo mtu awabebeshe pamoja, mwenye kuchukua na mwenye kununua, na hakuna huruma, tumbo ifure kabisa. Juu hii si poa guys. Unaibia mwenzako kwa nini? Unaibia mwenzako kwa sababu gani? Kwa sababu gani unaingia unavunja duka ya mtu, unaiba vitu zote? Can you imagine guys? Hii kitu inauma sana. Si andamana, yani kuna wale wako na maandamano ya haki na ukweli, lakini kuna wale tu wanajitokeza, unaona wacha tu niharibu hii maandamano tu kwa wizi. Lakini si poa guys, hii kitu inauma. Mi ni kwa upande wangu, roho yangu nasikia kuna uchungu zaidi. Sijafurahi na hii kitu, nimesikia kukasirika. Juu kwa nini uibie mtu? Kwa nini uvunje duka ya mtu guys uibe? Na wewe mwenye kuletewa na wewe mwenye kununua. Juu hizo vitu mtu hawezi kuiba aweke kwa nyumba yake, lazima atauza. Unasikia aje ukinunua? Unasikia aje ukiletewa na mtoto wako ama bwanako kwa nyumba? Unahisi vipi? Je, bwanako akidhurika kwa upande moja ama nyingine, utakuwa unasikia raha wakati analia hapo kitandani bila kuamka kwa sababu mtu amemfanyia vibaya? Tunafaa tujiulize guys. Continue to subscribe, like, comment, share and join my membership guys. Support me. Bye.